Ni Jumanne ya Januari 8 mwaka 2019. Habari yako popote pale ulipo, ni matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa, na nakaribisha kwenye uchambuzi wa magazeti. Kila siku asubuhi tunaangalia baadhi tu ya habari ambazo zinapatikana kwenye magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Dailynews, na kwa kawaida kila Jumanne unapata matoleo maalumu ya Afrika Mashariki. Nakaribisha sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Kabla ya kuanza kuangalia habari hizi, tujifunze neno jipya la Kiswahili. Na neno la leo ni neno kitmiri. Maana ya neno kitmiri ni majani ya mmea wa mgiligilani ambayo hutumika kama kiungo kwenye mboga. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Karibu sana. Naanza na gazeti la HabariLeo. Kwenye gazeti hili baadhi ya habari tutakazozipata ni pamoja na Ubungo kuwa lango kuu la biashara Jumuiya ya Afrika Mashariki. Undani wake unapatikana kwenye gazeti hili la HabariLeo. Lakini pia mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhojiwa na bunge ni moja kati ya habari kubwa kabisa ambazo tutasoma kwenye gazeti hili. Tanzania ageukia soko la utalii nchini China ni nyingine pia hiyo imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili, huku malori 3000 yanaswa sheria ya uzito Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni habari nyingine pia ambayo utaipata kwenye gazeti hili la HabariLeo. Kwa upande wa michezo pamoja na burudani utapata habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, lakini baadhi yake ni pamoja na kocha Rayon afurahia ushindi, lakini pia Jamhuri wazihofia Simba na Yanga, huku Mukura ikipongezwa kuifunga APR. Hizo ni baadhi ya habari tutakazozipata kwenye gazeti la HabariLeo. Kwa upande wa gazeti la Dailynews pia utapata habari mbalimbali. Moja kati ya habari hizo ni spika wa bunge Job Ndugai awaita mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na mbunge wa Kawe Halima Mdee kujieleza mbele ya kamati ya maadili, haki na madaraka ya bunge. Ni kwa sababu gani? Utapata kujua undani wa habari hii kwenye gazeti la Dailynews la leo. Lakini pia habari nyingine ni TUCTA ya wataka wanasiasa kutotumia wafanyakazi kujipatia umaarufu wa kisiasa, wampongeza Rais Magufuli kwa msimamo wake juu ya kikokotoo. Ni habari nyingine pia utakayoipata kwenye gazeti hili la Dailynews. Wadau wa sekta ya uvuvi wa kisasa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kukutana kujadili mipango ya miradi ya uvuvi. Lakini pia serikali ya Ujerumani yatoa bilioni 1 kusaidia sekta binafsi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hizo ni baadhi tu ya habari ambazo tunazipata kwenye gazeti la Dailynews. Kwenye upande wa michezo na burudani, kocha Simba adai kuumia Nyoni si tatizo, nafasi yake inazibika kabla ya pambano lake na JS Saoura ya Algeria. Ni habari inayopatikana kwenye kurasa za nyuma za gazeti la Dailynews. Huku timu za CECAFA zikikabiliwa na kibarua kigumu kuingia makundi kombe la shirikisho, ni nyingine pia utakayoipata kwenye gazeti hili. Kocha wa Kagera Sugar Maxime akiri ligi ni ngumu baada ya kichapo cha bao 4-0 kutoka kwa Mwadui FC. Na mchezaji wa Azam Yahya Zaid aenda kujiunga na Ismailia, atasaini mkataba wa miaka 3 kuichezea timu hiyo. Hizo ni baadhi tu ya habari ambazo utazipata kwenye gazeti hili la Dailynews. Ukipata nakala magazeti haya mawili Dailynews pamoja na HabariLeo, basi utahabarika kwa habari hizi ambazo nimekusomea hapa, lakini na nyingine nyingi ambazo zinapatikana kwenye kurasa zake za ndani. Endelea kuhabarika pamoja nasi kwa kukaa karibu na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Dailynews Digital. Endelea pia kupita kwenye tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Dailynews, na usiache kabisa kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunaweka habari mbalimbali za ndani pamoja na nje ya nchi kwa saa 24. Jina langu ni Janet Mesomapya na kushukuru sana kwa kuwa nami. Siku njema.